Na hapa safari imefungwa kutoka Idodoma, makao makuu ya nchi. Tuko na tawi la Simba kutoka Dodoma. Kiongozi, huu hali gani?
Kwa jina naitwa Kasim Bakari, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Safari yetu bwana, jana tumeondoka saa 4 usiku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo tumeingia muda kama huu. Tumekuja kuisupport timu yetu ya Simba na tuna uhakika kwamba tutaibuka na ushindi baada ya dakika 90.
Yes, mapema kabisa tunaona kunako viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Kipi ambacho kimewasukuma kufunga safari kuja kuifuata timu yenu leo hii ikiwa ni mchezo wa ugenini na mmekuwa mkikosa matokeo mbele ya mtani wenu Young Africans kwa muda mrefu kidogo?
Bwana, kwanza sisi kwanza huwa hatujali matokeo, lakini sisi tunaangalia kwanza furaha. Yaani furaha ndio leo tuleta, ndio maana tumefunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi tumefika hapa, rafiki yangu, mimi kile nikiambaza macho yangu, yani siwaone mashabiki wa Yanga, utafikiri wao ndo wageni wa mchezo, kumbe wao ndo wenyeji. Kwa hiyo Simba sisi huwaga hatunaga kazi ndogo, hatuna ule uoga, hatuangalii sisi mapato yanaenda Yanga sio kitu gani. Sisi tunaangalia ile furaha yetu, na ndio maana tumefunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kuja kuangalia Moses Phiri ambaye kwa jina sasa hivi maalum ameshapewa jina na mashabiki, anaitwa Jenerali, ni mzee wa saluti. Kwa hiyo hapa ni saluti tu, si hatutikisi manyonyo bwana. Sisi tunaangalia viwango. Sisi ni saluti na ule mwendo wa kunyunyiza basi. Ndio mwendo wa kunyunyiza wa Osman wa Sako.
Ni saluti na mwendo wa kunyunyiza tu.
Papa Osman Sako.
Leo unaziona goli ngapi leo mnamtungua mtani?
Bana, yule jamaa akibaki, yani tukimwonea huruma ni goli tatu. 3-1 atapata goli moja.
Hilo moja unahisi anaweza akawatonesha nani?
Anaweza akamfunga mchezaji yoyote, lakini sana sana mimi namuona kama Faisal. Faisal, lakini sio huyo mzee wa kutetema, wa kutikisa manyonyo. Faisal anaweza akafunga goli, ila sisi tunashinda goli 3.
Kwa nini isiwe mzee wa kutetema?
Yule kwenye dabi kama hii uwaga furukuti. Nakwambia
Lakini ndiye mchezaji ambaye amewafunga goli nyingi zaidi kwenye mechi tano hizi za mwisho kukutana naye.
bwana, sijakataa, ila kwamba yule jamaa kuna vitu tu huwa tunavikosea, lakini tayari tushavirekebisha. Na leo na uhakika kwanza hamtamuona uwanjani, mtamuona tu labda akiwa anatoka au labda anafanya hesabu, lakini kumfunga Simba leo haiwezekani. Mayele hawezi kumfunga Simba, haiwezekani.
Kumfunga Simba haiwezekani.
Na uhakika huyu Mayele mnasema, sio Mayele, sio Manyele,
Mayele huyu. Bwana mwana Simba anakwambia Mayele kuifunga Simba safari hii haiwezekani.
ni ngumu.
Mimi nataka hapa mwana Simba atueleze. Leo hii mnaenda kukutana na Yanga ambayo iko moto kweli kweli. Yanga ambayo imejeruhiwa kuna michuano ya kimataifa. Yanga ambayo wamepania kwenda kufufukia kwenye mechi hii ya Kariakoo Derby. Mnaiona mkienda kuizuia Yanga hii ya moto?
Kwanza nashukuru Mungu. Kwa jina naitwa Osmani Mnenge, ni shabiki wa Simba kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Kuhusu mechi ya leo ambayo inakuja kufanyika hapa kuanzia majira ya saa 11 jioni, kusema kwamba tunakuja kuwazuia Yanga wasinanili ni kwamba kuwazuia na maana sisi tunajiandaa wao watushambulie sisi tuzuie. Ni kwamba tunazungumzia mbinu za timu yetu kama Simba. Sisi tumejiandaa kuwashambulia. Swala la kusema kwamba kuwazuia si kwangu mimi naona kama vile sio. Kwa mechi ya leo tumejiandaa kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo kwenda kuwashambulia kufanyaje, lakini kwenda kupata ushindi. Hivyo.
Yes, na mnaenda kukutana na Mayele ambaye pembeni kwenye wingi zake kuna wachezaji hatari. Tuisila Kisinda amerejea tena ndani ya Young Africans. Na kikosi chako kwa siku za karibuni Onyango ameonekana kuchukua nafasi. Mna kumbukizi mbaya zaidi kwa Tuisila Kisinda. Uoni leo hii akiwa anawapa mchecheto?
Kwanza hapo hapo kwa Mayele. Mayele kama umefuatilia, Mayele amewafunga Simba mechi mbili na zote anafunga kwenye ngao ya hisani. Kwa hiyo wewe kama kwenye mechi za ligi, kwanza leo Mayele mtoe kwenye swala la goli. Tukianzia hapo. Tukirudi kwenye swala la Tuisila. Tuisila ni mtu ambaye tulishazoea, tushacheza naye akiwa AS Vita, tumecheza naye akiwa yuko Yanga, tukacheza naye Berkane. Ni mtu ambaye anakupa kukimbia tu, lakini yeye ndio product ya mwisho, hakupi kitu. Kwa hiyo Tuisila ni mchezaji ambaye unaweza kusema anakimbia tu. Yaani ile ni kukimbia tu, lakini hata wao Yanga wanajua kwamba Tuisila kama vile kazi bure. Kwa hiyo kusema tuogope tuanze kupanga mikakati kwa ajili ya Tuisila ni uongo. Wao wachezaji tunaweza kusema tukawatilia mkakati kabisa kwamba huyu 1 2 3, lakini kusema tutaogopa kuhusu Tuisila kwangu mimi naona nadhani sio.
Lakini kukimbia huko huko ndo silaha yake.
Silaha yake. Nimekwambia hivi, anaweza akakimbia, lakini Kitu cha mwisho anafanya kitu gani ndio cha shida. Fuatilia Okra, Agostini Okra. Anakimbia na ana kitu cha mwisho kizuri. Tofauti ndio iko hapa. Tuisila anakimbia tu, ana mbio. Lakini
Tuisila mara ya mwisho kukimbia mbele ya Onyango, nakumbuka kilichotokea.
Nakumbuka alikimbia, ni kwamba bahati mbaya tu Onyango alianguka akamshika, lakini Tuisila nakuhakikishia pengine angekimbia akakutana na Manula akapaisha akapiga nje. Kwa hiyo Tuisila ni mtu mmoja ambaye anakimbia tu lakini hana madhara kihivyo.
Bwana mwana Simba nakwambia Tuisila ni mtu mmoja ambaye anakimbia tu lakini madhara hana kihivyo. Bwana mwana Simba, tusogelee meza machampioni hapa. Kwanza uhali gani?
Namshukuru Mungu tumesafiri kutoka Dodoma tumefika Dar es Salaam salama kuja kuifunga Yanga leo. Kwa majina naitwa Emmanuel Thomas, ni shabiki sana wa Simba pale Dodoma. Ni shabiki ambao naamini sana kupitia chama, kupitia timu yangu. Tuna kocha mzuri, kocha mzawa ambaye amefanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini leo Yanga atoki hapa kwa Mkapa.
Unaamini Yanga atoke kwa Mkapa wakati yeye ndiye mwenye mchezo? Kipi kinakupa imani ya namna hiyo?
Yeye ndo mwenye mchezo kulingana tu na utaratibu wa TFF, ila wote tunacheza Tanzania, wote ni timu za hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini timu, ubora wa timu yangu na Clatous Chota Chama na Nelson Oko, nina Agustino Okra, nina Moses Phiri, mchezaji ambao ukimpa nafasi moja anakuofa anafunga goli. Kwa hiyo mimi naamini leo Yanga anakufa hapa goli 2-0.
Unaamini Yanga anakufa goli 2-0? Goli hizo unaona nani akiingia kambani?
Goli anazifunga zote Moses Phiri. Moses Phiri anafunga zote mbili.
Ina maana wakati huo Moses Phiri anatupia, Mayele umuoni kabisa akiingia kambani.
Mechi ya leo sioni Mayele akiwa anapata goli lolote lile, maana tuna beki iliyojiamini sana, tuna Enoch Inonga Baka, tuna Onyango, tuna Shabalala, tuna Israel Mwenda, beki yetu imetulia, tuna Putin pale katikati. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa leo, Yanga anapasuka.
Hauna wasiwasi, Yanga anapasuka. Imani yenu wana Simba kwa Pep Guardiola mnene ni kubwa kiasi gani?
Kocha Pep Guardiola mnene amefanya kitu kizuri sana. Ni kocha aliyetoka Coastal Union kuja Simba. Amekuja kutuonyesha ni jinsi gani wakocha wazao wana uwezo mkubwa tukiwaamini. Na sisi tumemwamini, tumempa timu, anafanya vizuri. Na tumemwamini leo atafanya vizuri inshallah.
Mmemwamini leo atafanya vizuri inshallah. Yes, ikibidi kuambia wachezaji wako wa Simba neno moja tukuelekea kwenye mchezo huu wa leo, ni lipi ambao unaweza kueleza?
Nawaambia tu wachezaji tu wajitume, wajue thamani ya Simba. Sisi mashabiki tumetoka mbali, kwa hiyo waonyeshe uwezo na thamani kubwa ya Simba, maana mwekezaji wetu ameweka pesa kwenye timu. Lazima tuonyeshe tofauti yetu na wao, maana sisi ni watu wakubwa sana kwenye hili taifa, tumeshafanya mambo makubwa sana, sio wa kujilinganisha na Yanga, maana wao siku hizi wamebaki furaha yao ni kutufunga sisi, watoe sare na sisi. Sisi tuna focus kuwafunga timu kubwa sana Afrika huko. Kwa hiyo leo napo atakufa na yeye hapa goli 2.
Yes, wana Simba wanaamini hivyo, Yanga leo anaenda kupoteana kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nataka tumalize namna hii, naomba utueleze kwa uchache sana tofauti ya Yanga na Simba ni ipi?
Tofauti ya Yanga na Simba kwamba Simba anashiriki mashindano ya kimataifa, Yanga anakazia kuifunga Simba. Yaani ndio tofauti ilipo.
Basi.
Yaani Yanga ni mama wa nyumbani.
Yes. Tofauti ya Simba na Yanga ni ipi?
Tofauti ya Simba na Yanga, Yanga ni kama mbio za mwenge. Mwenge hauruhusiwi kukimbia ukatoka nje ya nchi. Simba anaenda nje ya nchi, anasafiri Misri, Morocco, wapi. Yanga yeye atabaki tu hapa hapa Tanzania.
Tofauti ya Simba na Yanga iko wapi?
Simba na Yanga tofauti yao kubwa ni kwamba mwanzo wa msimu Simba huwa tunaweka malengo ya nia thabiti kabisa kwamba tunataka msimu huu tufike hatua fulani ya mashindano ya Kiafrika. Lakini Yanga huwa wanaweka kwa maana ya kuweka tu, yani hata nguvu kubwa hauiweki huko. Kwa hiyo Yanga nadhani focus yao kubwa sana iko kwenye ligi, lakini Simba wako kwenye ligi na kimataifa zaidi.
Yes. Wana Simba wanamaliza hivyo wakiweka tofauti kati yao na mtani wao Young Africans. Super Diego, hii ni Ayoma TV, shukrani.